Mtazamaji karibu.
Safi sana.
Haya. Karibu mtazamaji, basi tuendelee katika mdahalo wetu.
Mm.
Jioni ya leo tukiwa tunazungumzia swala la vyama. Maanake juzi tulipomaliza kipindi haswa hapa studio kulikuwa kuna tetesi kwamba kuna vyama vya kina mama siku hizi kazi ni kutoka na kusema wanakwenda safari ya mbali kwenda kusaidiana, lakini wakiwa na madhumuni mengine.
Mm. Mm. Mm.
Wengine wakisema kwamba katika hivi vyama ndo kunakuwa na udadisi mwingi na udaku, mtu anabeba pale anapeleka kwenye nyumba yake na kwenda kuvunja na kuvuruga nyumba yake.
Mm. Mm.
Kwa hivyo jioni ya leo tunataka kujua ukweli, ni kweli kwamba vyama hivi viharibu ndoa?
Mm. Mm.
Maanake ukiangalia jumbe zimeanza kuingia. Kuna mmoja anasema vyama vinasaidia kina mama kusomesha, kwani wanaume wamesahau majukumu yao. Pia kununua nguo nzuri wanatumia vyama. Vyama ni muhimu kwa kila mama.
Mm. Ni kweli ikiwa hivi vyama vitashiriki, watu watashiriki katika njia nzuri, vinaweza kuwa ni vyama vizuri. Maanake katika hivyo vyama vya kina mama pia vya kina baba vyama viko kabisa. Nimeona vya kina baba wanaketi pamoja, wanachangizana pesa na wanafanya maendeleo. Lakini sasa tukirudi kwa upande wa kina mama, ukiangalia habari ya hivi vyama, wakati mwingine unakuta wanapoteza muda, yani wanachukua muda mwingi sana wakiwa katika hivyo vyama. Mtu anaweza kutoka ni Tuesday hiyo, atoke kama ni saa 2 za asubuhi anaenda kukutana mpaka jioni, labda kuna mmoja hakupeleka pesa, watu watashinda hapo mahali wanangojea. Sasa utakuta kwamba katika ule muda ambao wanapoteza, lakini hapo hapo kuna wengine ambao huwa wanapata pesa na wanasaidia, wanasomesha. Lakini kitu labda ningependa kuambia hawa mama wenye kwenye vyama, wakati mwingine mama wakiketi pamoja wanakuwa kila mtu ni mwalimu, na katika huo walimu utakuta kwamba kuna wengine mtu anasikiza maneno, mtu amesema mimi siwezi kufanya hivi na hivi na hivi, mimi siwezi kufungua mlango ikifika saa kadhaa. Utakuta mtu pale mpumbavu anashika hela anayesemwa pale, akienda nyumbani atasema nilimsikia fulani akisema kwamba hafungui na mimi sitafungua. So unaweza kukuta kwamba katika kule kuketi kwa pamoja katika yale mazungumzo ya chama, kuna mengine ambaye yanaweza yakatengeza na kuna mengine ambaye yanaweza yakaribu. Hata Lulu alituambia kwamba katika vyama wakati mwingine wanafundishwa kuishi vizuri na mabwana, lakini sioni kwamba kuna kufundishwa kuishi vizuri. Wakati mwingine wakuta kwamba mtu atazungumza kitu kitaleta shida, na kama kweli wewe uko na chama ambacho unacheza majukumu ya kile chama, kama kwa mfano zile pesa umepata, fanya jambo lile ambalo ni la kueleweka. Na hapo hapo tena katika vyama tumekuta kwamba wanawake wakibebewa kila kitu ndani ya nyumba, bwana alikinunua vitu vyote vimeenda kwa sababu ya hivyo hicho hicho chama. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinatakikana kwamba mtu awe mwangalifu. Tena bado nitarudi pale pale kwenye chama. Kazi za nyumbani kabisa mama hafanyi, kwa sababu leo atakwenda kwenye chama, kitanda kitaachwa hivyo hivyo, kila kitu kinabakia hivyo hivyo mpaka watoto wanakuwa ni wa baba. Ningesema kwamba kama kweli ni chama, nenda chama, lakini chukua wakati ukijua kwamba watoto ni wako, wanakuhitaji, baba ni wako, anakuhitaji. Si uchukue nafasi katika chama mpaka ndani ya nyumba yako unasahau. Hata wakati mwingine utashindwa kujua kwamba zile pesa za chama utazitoa wapi kama huwezi kuwa na wakati na kazi ama wakati na watoto.
Bi. Msafwari, huwa kwa kawaida chama huwa labda ni mara moja kwa mwezi.
Mm-hmm.
Hiyo siku moja kwa mwezi, huyu bwana hawezi kufanya hayo majukumu yote.
Mm. Vile okay,
Ndio swali hilo.
Siku moja tu.
mmesema mara moja kwa mwezi. Na okay.
Mara moja kwa mwezi. Unajua Bi. Msafwari, swali tetesi ilitokea hapa mpaka pale kina Mwashigadi akasema kwamba wanawake wengine wanafanya, wajua ni mara moja ile mwakutana ili muende mkabadilishane pesa mwanzo, ndio hizo pesa zinakuja kusaidia, mbadilishane mawazo, muelekeze katika biashara.
Aha. Haya. Aha. Basi ni
Sasa mbali na ilivyokuwa kitambo, ukikumbuka, mimi najua kama wakati wako ulipokuwa msichana mlikuwa mkicheza chama, mnakwenda mkizunguka.
Merry go round.
Leo mwende kwa nyumba ya Lulu, kesho mwende nyumba ya Kanze, kesho kutwa kwa Bi.
Mm. Mm. Mhm.
Msafwari.
Mhm.
Lakini siku hizi kidogo maisha yamebadilika, watu hawataki watu waje majumbani mwao.
Mm.
Sasa inabidi
Mm.
Hamna muda.
mkakutane katika mikahawa.
Ehe.
Na katika ile aliyokuwa na mikahawa utaka kuburudika, maanake ni mara moja mwakutana, mweza kutoka mkaenda mbali.
Aha.
Siku moja tu Bi.
Safari Sasa hiyo safari ndio juzi ilileta shida hapa, ikaambiwa kwamba watu wakienda safari wanatafuta partners ambao si mabwana zao, na ndio hapo shida imetokea.
Msafwari.
Unajua wakati mwingine unajua ufikiria mke wako ulimpata wakiwa wapi? Ulipatana na mke wako akiwa wapi? Alikuwa kwenye mikahawa ama ulimpata kanisani ama ulimpata wapi? Sasa ikiwa mke wako ulimkuta mahali pa tofauti ama ulimpata hapa tulipo, ukute kwamba sasa huyu mama ndo ameanza kufundishwa na kwenda na kwa mikahawa, na hakuwa huyu mwanamke kwamba ni wa mikahawa, utamkuta yule mwanamke sana anaanza kuerevuka tofauti na vile alivyokuwa. Na nikisema hivyo, kama kweli kuna mtu anayejua mke ni nani atanielewa nasema nini. Kwa hivyo mimi nasema kwamba nyinyi mmeniambia vyama watu wanakutana mara moja. Vyama vile mimi nimeviona nakuta watu wakikutana mara mbili kwa wiki moja, mara mbili kwa wiki moja.
Kuna hii siku ya Tuesday na nyingine sijui ni ipi, watu waende washinde pale, utakuta ni chama ni chama, watu waende washinde hapo, ni chama ni chama. Sasa mi nasema kama kweli hicho kitu kinakuletea faida ni sawa, lakini elewa kwamba usishiriki sana kukaa nje kushinda kuangalia ni kazi zako na watoto wako, lakini na yale mambo yanayezungumzwa, si kwamba useme kwamba utashika yale yote unayesema. Chagua uangalie kwamba hili litakusaidia ama halitakusaidia. Na hivyo vya kusema kwamba ati mnakwenda safari, ikiwa utatoka uende safari, mwende mmeenda safari, sasa watoto wako utawaacha vipi hapo? Ndio mimi siyaelewi hawa watu wanasema kwamba wanatafuta partners, siyaelewi haya.
Bi Msafwari, hebu nikuulize, watu waingia vyama kwa madhumuni gani?
Ya kuchangiza, yaani mchangishiane, alafu katika zile pesa muangalie kama hizi zimeenda kwa fulani, hizi zimeenda kwa fulani, ufanye maendeleo.
Asaidike.
Maendeleo. Maanake nyumbani sifanyiwi maendeleo.
Sasa si kwamba nyumbani hufanyiwi maendeleo, kwa sababu hata hawa waume pia wako na vyama. Kama wangekuwa wako kamili kabisa wasingefanya. Vinakusaidia kwamba ukipata zile pesa badala ya kwenda kwa mkopo, waweza ukafanya jambo la kwa pamoja. Hivyo ndio mimi ninavyovielewa. Maanake katika mimi werevu wote huo niko nao, sijaingia chochote chama, niko peke yangu hivyo hivyo nilivyo. Kwa hivyo sisemi kwamba mimi nilivyoangalia nikaona kwamba labda naweza kuwa niko na shida zangu, nikivingia naweza nikashindwa katikati. Nikachukulia tu kile kidogo changu niko nacho nifanye. Lakini sisemi kwamba ni vibaya, maanake kuna watu ambao wanapata school fees hapo hapo, kuna watu wamenunua kama ni furnitures hapo, lakini nimekuta wengine wamepokonywa kila kitu ndani ya nyumba. Kakuta mama amebakishwa paka godoro laenda, hana godoro la kulalia.
Kwa hivyo Bi. Msafwari, tunasema ubaya si vyama kule kuchanga pesa. Unasema ubaya ni yale maneno yanayotokea pale na mambo yanayofanywa katika vyama.
Ubaya yale maneno yako hapo ndani, ambapo ndio watakana wewe mwenyewe ukague katika yale mambo yanayozungumzwa, ni yote utakwenda nayo ama utayaacha. Maanake nani Kanze, ni juzi tu tukiwa Mombasa, kuna mama alisema kwamba amemaliza miaka 25 na mume wake. Sasa mimi akasema mume wake humbebea maji akienda kufanya nini? Kuoga, akimsaidia. Unajua mlianza kufanya calculation ni ndoo ngapi amebeba hiyo miaka 25 ambayo ameketi na bwana, na watu wakaanza kufanya hesabu, watu wajue alibeba ndoo ngapi. Sasa unajua pale tulipokuwa kila mtu alikuwa na raha ya kujua ni ndoo ngapi huyu mwanamke amebeba kwa miaka 25. Wanawake wanapokutana pamoja, stories zinakuwa nyingi. Ikiwa wewe ni mwerevu utakwenda sawa, lakini wewe ukiwa zako ni pungwani utabeba yale mambo yaliyokwenda pale ukaenda kuharibu nyumba yako. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe unapoketi na wamama, na ndio maana unakuta kila wakati tunaposema unapokuwa na matatizo na mume wako, usiende kwa jirani, hodi bwanangu ni hivi na hivi, piga magoti, sema na Mungu peke yake. Lakini unapokwenda kusema kwa mtu jirani, hata labda yule yule anayesema na kutazamia ni siku gani utatoka katika ile nyumba aingie yeye. Kwa hivyo ni mambo mengine yale ambayo natakana unaposikia watu wakizungumza wakiwa pamoja, kagua uone kwamba hili jambo litakusaidia, lakini si kwamba ukae kwamba uyasikize uyabebe tofauti. Hata waume siku hizi, wanaume wa sasa walibadilika, si kama wale wanaume wa zamani. Wanaume wa sasa tena walibadilika sana. Utakuta tu mwanamme yuko sawa, atakwenda kumpatia mpango wa kando, hata namba ya mke wake ya simu anajua. Utakuta mwanamme anakwenda kumpa simu yake ashikilie. Wanaume wa zamani walikuwa wamepikwa, anakuwa na siri, hatoi mambo yake. Lakini hawa wa miaka sasa hatuwaelewi. Utaketi vipi na mtu ambaye unajua anakuharibia nyumba huku amwaga mtama? Wamwambia mke wangu hajui kupika, wewe umeleta chai, hata hii basi mke wangu chake kikija hata majani utayaona. Mtu hasemi siri zake akiwa ni mume. Mume huficha maneno. Huwezi kwenda kumwambia mwanamke kando ukamwambia mke wangu ni hivi na hivi. Kwa hivyo wanaume sasa nawaambia tokoteni na muive, kama itawezekana basi tutaongezana na kuni mchemke vizuri. Maanake si vyema kabisa kwenda kuharibu nyumba yako kwa ajili ya kwamba mambo yako, siri zako za nyumbani wazitolea mtu wa kando.
Wa chama.
Mababa mnaniangalia hapa, iveni, mambo ya nyumbani hayaambii watu wa nje. Mambo ya nyumbani ni wewe. Hata mwanamke akikupenda namna gani, lakini mambo ya nyumbani kwako hutakikani kuyatoa. Na ndio tulisema tutaanza college ya kuwaelimisha vijana wa sasa, manake bado hamjasoma.
Bi Msafwari, sijui kama huyu Peter kutoka Mombasa kaiva ama bado yatokota. Anasema 85% ya hawa kina mama huwa hawasaidii kamwe waume wao na hizo pesa zao. Kwa hivyo anamaanisha kwamba twende chamani na pesa nimpe yeye.
Lakini mimi nikiangalia wamama wako na bidii sana, na hakika kusema ule kweli, ukiangalia vile wanawake wanavyokwenda mbio na mabiashara na kuangalia watoto, kitu ambacho naweza nikasema wanaume wengi saa hizi sijui ni kukwepa majukumu katika nyumba. Wamama ndio wanakwenda mbio, Mama na makuti, mama na nini.
Vyama.
Wamama wako na bidii. Sema tu tunasema kwamba wamama hata ukiwa na bidii isikuvae kwenye kichwa ukaona kwamba wewe waweza kuwa mume. Wewe elewa kwamba wewe ni mama, endelea kuwa mama na heshima yako na biashara zako zifanye kama kawaida. Lakini ukichukulia kwamba mimi sasa ndio nimekuwa mume kwa sababu ndio nafanya kila kitu, haiwezekani. Wewe Mungu kama amekubariki, umefanya biashara, umefaulu, faulu mama, na Mungu amebariki kina mama, na kina mama ni hard working. Wakina mama wa sasa sio wale wakina mama sisi zamani zetu. Huwezi kusema kwamba tunabeba kikapu cha tomato ama maembe upeleke mahali uende ukauze. Tulikatazwa. Bwana atasema ngongo abebe kikapu cha maembe. Lakini saa hizi kikapu cha maembe twabeba. Tomato tena nitazifuta vizuri sana nikijua kwamba kuna kitu zinaniletea. Na wakati mwingine nitakuta mimi na tomato zangu naweza nikauza, wewe uko ofisini, mi wa tomato na kushinda wewe ambao uko ofisini. Kwa hivyo nitasema kwamba wanawake wamechangamka na biashara, lakini usichukulie kwamba ni wewe. Ukute mtu akisema mimi nina bidii, mimi ndio nafanya hivi, mimi ndio nimesomesha. Si wewe mama, ni Mungu aliyekupa. Unatakana umshukuru Mungu kila siku. Usizoee kusema kama si mimi. Ni Mwenyezi Mungu unaomshukuru.
Na kama ni Bwana amefanya,
Na kama ni bwana amefanya pia, hata huyo bwana pia si vyake. Unajua yatakana useme kwamba ile nyumba unajua kuna watu paka wameabudu nyumba kujenga, akawa hata kama ni kwenda kwa kuabudu hawezi, ni kukaa na kuangalia vile viko ndani ya nyumba. Nataka kumwambia si vyake vile, vina mwenyewe. Na sasa kule kujigamba kusema kwamba ni mimi, si wewe. Hakika mpenzi, kama unanielewa, si wewe, vina mwenyewe ambaye anastahili kusema ni Mungu alinisaidia hapa, ni Mwenyezi Mungu, si wewe. Kwa hivyo wamama, fanyeni bidii, lakini wamama nyinyi wapendeni waume zenu, hata akiwa vipi na umefanya, wewe usijigambe, nyenyekea tu, teremka tu hapo hapo, na utakapoteremka Mungu atazidi kukushukishia baraka zake. Na vyama vyenu hivyo hivyo, lakini usisikize ya katika vyama, we nenda na yale Mwenyezi Mungu atakayekuwa amekuongoza hapo.
Nimekwama hapo pakuwa si
Kwa mama manake
nyenyekea.
vyangu.
si vyako mama, ni vya Mwenyezi Mungu. Hata hizi kazi tuko nazo hapa mama, tusijigambe ati mimi nafanya kazi. Ni Mungu alikubali, ni Mungu alitoa kibali, ni Mungu alikuwa anoint Kanze kusema matangazo mpaka kila mtu anasema nataka kumwangalia Kanze kwa matangazo. Mungu mama, si wewe, si usomi mama, ni Mungu.
Amen.
Haya, mtazamaji, tutamalizia kwa hapo.
Kabisa.
Nasema vyama ni vizuri lakini
Kabisa. Ni vizuri
Tuendelee nayo.
vina dosari.
na ukague, usiwe tena na vingi vingi, hapana. Nenda tu kwa kiasi, si vyote wataka wewe uwe hapo ndani mpaka uje ukute mbebewa mpaka godoro malala kwa mkeka na mume. Kiasi.
Haya, mtazamaji, tutakomea hapo kwa sasa hadi wikendi ijayo. Kuna wengi wanaulizia Mkala vipi? Mkala pia bila shaka atakuwa ndani ya studio wiki
Ehe, naona.
Wiki ijayo narudi kazini
ijayo.
Inshallah.
Jumatatu, kwa hivyo wiki ijayo tutakuwa naye hapa, na kipindi cha wiki ijayo nafikiri bado tuko nacho kimoto, tena kimoto sana.
Atakuwa na kazini wiki ijayo. Kitakuwa kimoto. Kimoto. Haya mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi. Wikendi njema.
Kwa heri mtazamaji.